Yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Yakobo, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Yakobo, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Massawe, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Massawe, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Isaka, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Isaka, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Yakobo, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Yakobo, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Olivia, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Olivia, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Massawe, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Massawe, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Isaka, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Isaka, yupo Mungu wewe. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Ibrahimu, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Yakobo, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Yakobo, yupo Mungu wewe.
Nafikiri imetolewa hivyo viti hapo.
Sasa hapa inabidi tushike chini. Tushike chini kabisa.
Alafu itolewe.
Ingiza stendi ndani.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Waombolezaji, tunaomba Bwana watie nguvu. Tunaomba utulivu kidogo, kwa maana hapa ndani tutakuwa na dakika chache sana kwa ajili ya sala fupi. Baada ya hapo tutatoka tena nje kwa ajili ya ibada. Kwa niombe Mungu awatie nguvu na tuombe utulivu. Tutakuwa na neno fupi ambalo litatuongoza katika sala hii fupi tunaenda kuifanya mahali hapa. Na neno langu litatoka kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12, nami nitasoma mstari wa 20 hadi wa 23. Neno la Mungu linasema, ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwake, akala chakula. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili unalolitenda? Ulifunga na kulia wakati mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikala, nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifunge kwa nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Haya ni maneno ya mtu aliyekubali mapenzi ya Mungu. Daudi baada ya kuondokewa na mtoto wake aliacha kuomba, aliacha kulia, badala yake akaoga, akala. Akasema neno linalotufanya tutafakari kwamba nalifunga alipokuwa hai kwa sababu yamkini Mungu angelimponya, lakini sasa amekufa, sina tena la kufanya isipokuwa mimi nitaenda aliko yeye, na wala yeye hawezi kurudi niliko mimi. Marehemu mama yetu alipata kuugua kwa muda, na Askofu Dr. Massawe, familia na kanisa waliomboleza, waliomba sana, lakini mapenzi ya Mungu amtwae kutoka kwetu. Nataka tutafakari pamoja kwamba sisi hatuwezi kumrudisha, badala yake tunaweza kwenda aliko yeye. Maneno haya yanaonyesha kukubali mapenzi ya Mungu, kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe, na neno hili liwe faraja. Hatuwezi kumrudisha mama, ila sisi tutaenda mama aliko.
Amen.
Kwa neno hili basi tuomboleze tukiwa na matumaini na tulie tukiwa na matumaini. Maana yake tuwe na kiasi. Mwili umekwisha ingia hapa ndani, lakini mama hayupo hapa. Huu ni mwili tu na ambao utarudi mavumbini. Yeye alishaondoka, yuko pamoja na Bwana. Tufarijike ndugu zangu, na tumshukuru Mungu kwamba amemaliza vizuri. Hilo ndiyo jambo la kujivunia kwamba mama yetu amemaliza vizuri.
Amen.
Na Mungu atupe wote nguvu wakati huu wa tukio hili la msiba. Maombi yangu kwa Mungu, faraja iwe kwa mume wa marehemu ambaye ni askofu wetu, familia, watoto wa marehemu, kanisa la Sahara na sisi sote waombolezaji. Bwana atutie nguvu, atuimarishe, tumshangilie Mungu kwa maisha ya ushujaa na ya ushindi ya Olivia, ambaye hapa tuna mwili wake, lakini yeye yuko mbinguni anastarehe pamoja na Bwana.
Amen.
Kwa jambo hili, faraja ya Roho Mtakatifu iwe pamoja nasi sote.
Amen.
Na Bwana atupe nguvu, na kupitia maombi mafupi yanaenda kuombwa hapa, naamini uvuli huu wa majonzi na huzuni inayopita kawaida utatoeshwa, badala yake nguvu na ujasiri wa Roho Mtakatifu utaingia ndani yetu. Neema ya Bwana Yesu itutoshe.
Amen.
Makamu askofu wa jimbo, utuletee ambaye umemuandaa kwa ajili ya kuomba.
Wapendwa, naomba sasa tufunike macho, mioyo yetu tuelekeze kwa Bwana ili tuweze kuomba. Baba yetu Mungu wa mbinguni, wewe ambaye mapenzi yako ni mema siku zote, nakumbuka ukamwambia Yohana ale kitabu, mdomoni kikawa kitamu kama asali, kilipofika tumboni ukaweko uchungu mkubwa. Ndivyo yalivyo mapenzi yako, wakati mwingine kuyapitia na kuyatenda huleta maumivu, lakini tukishatambua ya kwamba ni mapenzi yako, tunapata nguvu mpya, tunahuishwa, tunainuliwa, tunathibitishwa tena kuendelea mbele. Mungu, tuko katika nyumba ya mtumishi wako Askofu Massawe na mpenzi wake mtu wa karibu Olivia. Imekupendeza aimalize kazi. Yesu, kwa pamoja kwanza tunayakubali ni mapenzi yako kama neno lako lilivyokuja, na mapenzi yako hayaulizwi swali, na mapenzi yako hayatiliwi mashaka. Hivyo Mungu, tunasema wewe ulimleta kwetu Olivia na imekupendeza arudi kwako. Jina lako na libarikiwe. Baba, naiomba neema ya ziada juu ya mtumishi wako askofu wetu. Mimina neema yako juu yake, maana bado kazi ya kulichunga kanisa lako, kulisimamia jimbo bado anayo. Hivyo tunaomba neema ya ziada na uwezesho wa ziada juu yake na juu ya maisha yake, katika maisha ya yeye bila Olivia, lakini Yesu aliyekuwa pamoja na yeye na Olivia, wewe utaendelea kuwepo na hujapungua. Yesu, mfunike kwa neema yako. Tunawaleta watoto wetu hawa ambao sasa wana kipindi cha bila mama. Asante kwa kuwa ulilichukua nafasi hii ukasema, mimi ni mume wa wajane na baba wa yatima. Wafunike watoto hawa katika kipindi hiki Baba. Naomba maumivu ndani ya mioyo yaondoke sasa, badala yake roho ya ibada, roho ya kukuabudu wewe, roho ya kukusifu wewe, iwafunike watoto wako, shemeji zake na Olivia. Oh Bwana, kina Massawe wote, kina Mosha wote, koo Zinazohusika, Yesu uwafunike. Liko kanisa la Sahara, huyu ni mama yao wa karibu, alikaa nao, Bwana akawasaidia, wakalia miguuni pake. Yesu wa Nazareti, naomba ushusha faraja yako juu ya kanisa. Bwana, liko jimbo na liko kanisa la nchi, maana huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu. Msiba huu ni wa kitaifa. Yesu, tunaomba faraja, faraja na neema. Naomba sasa neema ifunike mji huu, neema ifunike umati, neema iwafunike hata walio mbali huko Moshi, neema imfunike na binti yetu ambaye yuko Marekani, imfunike huko. Neema ya tosha, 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 neema ya tosha. Bwana, tunajiachilia katika neema yako, tukiyakubali mapenzi yako, tunasema uishi milele Bwana, tunasema utukuzwe Bwana, tunasema uinuliwe hata katika hili. Bado wewe ni Mungu, bado wewe ni Baba yetu, bado wewe ni Mwokozi. Tupe moyo wa kuchangamka katikati ya maombolezo haya. Roho Mtakatifu ukawafunike watoto wako, utufunike sisi sote na mji huu Bwana ukaufunike kwa mbawa zako. Tunajisikia vizuri kuwa chini ya mbawa zako, tunajisikia amani kuwa chini ya ulinzi wako. Baba, tunawakabidhi yote mikononi mwako, tukiamini ya kwamba neema yako sasa inatawala. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja katika utatu, katika jina la Yesu Kristo milele. Amen.
Amen. Amen. Basi kwa hapa ndani kwa muda huu tunafika hitimisho. Mwili utabaki hapa ndani, lakini sisi wengine tunapaswa kuwepo pale nje kwa ajili ya ibada fupi ya jioni hii. Basi niwaombe Mungu atutie nguvu, tutoke pale nje kwa ajili ya ibada. Ratiba na taratibu zingine zinazoendelea tutapeana mara baada ya ibada fupi ya jioni hii. Mungu awe faraja yetu wote. Karibuni.
Hawatakuona tena mama wewe. Washirika wa Sahara tunalia, hatutakuona tena mama yetu. Maaskofu, wachungaji, waangalizi wanalia, wazee wa kanisa nao wanaomboleza kwa namna ulivyoishi nao wewe mama. Kwaheri, kwaheri mama, kwaheri. Oh, tutaonana tena paradiso. Kwaheri.
Ulitupenda sana nasi tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi, amekuchukua mama.